Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya mwanadada Yammy, msanii wa kwake Nandy ambaye amesainiwa kwenye record label ya African Princess na kuanza kuonesha sasa hivi kwamba bwana kiuno chake ni balaa. Pia ni majibu moja kwa moja kwenda kwa BABALEVO ambaye alisema kwamba Yammy kapoa kama uji wa juzi, kama ugali sijui wa juzi. Mara sijui nini nini, kitu ambacho Yammy mwenyewe alisema kwamba kilimuumiza sana baada ya kuambiwa na BABALEVO kwamba eti yeye amepoa kama ugali wa juzi. Kwa sasa hivi anaanza kuonesha kwamba mrembo ni kwamba game tu alikuwa hajalizoea, sasa hivi kwa mbali kaanza kuzoea game na anaonesha ujuzi wake wa mambo, jinsi ambavyo kiuno chake kilivyo kireni, jinsi ambavyo kiuno chake kilivyo safi, kina nyonga, kinanyongeka, na sio kiuno kigumu kama sijui super glue. Nope. Sasa ameweza kuposti video, nadhani tumeshakuletea hiyo story, na comment za waja hapa ndo zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu hapa anasema huyu ndo Bikra au nilisoma habari za wambea, kwa sababu huyu mrembo alisema yeye ni bikra, tena bikra bikra kwelikweli, hajawahi kuwa katika mahusiano yoyote yale.
Ah, hapana.
Yammy.
Mi nazungumzia kupendeza na huku bana.
Yammy. Yammy, niambie ukweli.
Sasa hivi anatukataa eti hayupo kwenye mahusiano.
Hapana.
Umeshawahi kuwa kwenye mahusiano?
Hapana.
Wewe Yammy.
Yaani haujawahi kuwa katika mahusiano?
Yammy, sema ukweli Yammy.
Ndio.
Nyie jamani.
Haujawahi kuwa katika mahusiano tangu jiunge na The African Princess, si ndio?
Au tangu uzaliwe?
Tangu nizaliwe.
Ah, Yammy, ah. Kweli kabisa, kweli.
Mahusiano.
Unaona bwana, so watu wanashangaa kwamba huyu anayekata hapa kiuno ndo mtu ambaye alituambia hajawahi kuwa katika mahusiano. Kukata mauno jamani na kuwa katika mahusiano, mbona havihusiani jamani? Mwacheni mtoto wa watu. Yammy amesema hakuwa katika mahusiano. Naona bwana, hakuwa katika mahusiano, hajawahi kuwa katika mahusiano yoyote yale. Hajawahi kuwa katika mahusiano yoyote yale. Kwa hiyo inawezekana anajua kukata kiuno, lakini kwenye kwichikwichi bado hajawahi kuwa kwenye kwichikwichi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba du, mtoto naona anatikisa maepo. Mwingine pia akaja akasema kwamba naona anasemaje? Anasema si bikira huyu jamani. Sasa huyo mitetemeko kaijulia wapi? Kasa kwamba labda Bikira Maria ndo nickname yake na sio Bikra tunaoijua sisi hapo. Break ni mwingine akaja akasema kwamba ni balaa zito kwa kweli. Okay. Ana hasira na BABALEVO, kwa nini amwambie kapoza kama ugali uliolala? Akaja akasema kwamba hizi mambo atakuwa Angela huyo. Kwamba bila hizi mambo atakuwa Angela. Okay. Kwamba bwana bila kujishetua shetua hivyo atakuwa kama Angela. Kwa sababu kwamba hicho chungu kikipasuliwa na mmoja huyo ataenda kuwa kama Gift Money. Hicho chungu kikipasuliwa na mmoja huyo ataenda kuwa kama Gift Money. Mwingine akaja akasema namna hiyo na sio kukakaa tu kama sister. Akaja pia akasema kwamba pole pole mama, ulikuja juzi tu wewe. Anasema usije ukatutia aibu kwenye familia yetu. Akaja akasema kwamba mlikuwa mnamsema kapoza kwamba hata hajigusi. Anasema ndo anaonesha sasa kwamba anajua kila kitu na sio sauti tu. So hapa anasema kwamba mlikuwa mnamwambia amepoza hata hawezi kujigusa. Sasa anawaonesha kwamba anaweza kila kitu na sio sauti tu. Anaweza kila kitu na sio kuimba tu. Mdada hata kiuno pia kiko vizuri. Hata kiuno pia kiko mwake. Mwingine pia akaja akasema betri hapo limeisha chomolewa kitambo mno. Mwingine akaja akasema huyu ndo kaja kubato na Zuchu kweli.
Akaja akasema kwamba si ya kucheka. Kasa kwamba nakachachuka kweli kweli. Kwa sababu kwamba simlisema kapoza. Anasema kwamba nitieni mapua. Kwa sababu kwamba sioni jamani, kwani anafanyaje huyu? Kwa sababu kwamba binti Bikra anakisanua. Yakaja akasema kwamba anasonga ugali ama? Kwa sababu kwamba anatingisha nini mtoto wa watu? Ngoja waje jamaa, ngoja waje. Maana anachokitingisha hakipo. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba si ana bikra huyu jamani. Kutikisa hayo maepo vipi tena? Mwingine akaja akasema huyu mbwa huyu. Ndo alisema hajawahi kukwatuliwa. Anasema huyu anatingisha nini hivi? Mwingine akaja akasema kwamba anajitikisa havitikisiki. Mwingine akaja akasema Baba Levo akamwambia yupo kama uji wa mgonjwa, kwa anaonesha jinsi ambavyo alivyo chombo. Kwa sababu kwamba bora tu achachuke, maana anasemwa sana mtoto wa watu. Mwingine akaja akasema Baba Levo shikamoo. Kwa sababu kwamba huyo ndo mambo yake sasa. Kwa sababu kwamba mpeni muda tu, atatoa connection ya muda si mrefu. Subiri tu, kikisha tolewa mjini. Kwa sababu kwamba jimbo lipo wazi, anatafuta mmiliki jamani. Mwingine pia akaja akasema kwani kuwa star ndio ukafanya upuuzi huu jamani? Kwa sababu kwamba alafu eti bikra nyoo, anaona rahisi, hamna kitu hapo, wauni washapasua kitasa. Mwingine pia akaja akasema tulie, anasema mjini ataanza kupachukia si punde. Kwa sababu kwamba wauni watafanya kazi yao, we muache tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo huyu ndo hajawahi kuwa na mwanaume au mahusiano kwamba yeye ni bikra. Mwingine akaja akasema nyimbo moja tu kuhiti kitaa kashaanza kuonesha. Haya. Je, akitoa album sijui itakuwaje. Noma kweli.